Ya wiki. Kwingineko, Kenya imepiga hatua kubwa katika kukabili visa vya ukeketaji miongoni mwa jamii tofauti. Haya ni kwa mujibu wa katibu wa idara ya jinsia Anne Wang'ombe, ambaye ameweka wazi kwamba ripoti za mwaka 2022 zinaonyesha kwamba visa hivyo vimepungua hadi asilimia 15 ikilinganishwa na asilimia 21 mwaka wa 2014. Akizungumza katika kaunti ya Meru wakati wa maadhimisho ya siku ya kukabiliana na ukeketaji, Wang'ombe alieleza matumaini ya kuendelea kupungua kwa visa hivyo kutokana na juhudi za serikali za kuzihamasisha jamii zinazoendeleza utamaduni huo uliopitwa na wakati.
We flag off the Tunaposhirikiana na mashirika yasiyo ya serikali, tunaposhirikiana na serikali kuu yetu ya kaunti, lengo letu kubwa kwanza ni kuhakikisha ile sheria ambayo ilipitishwa na bunge mwaka wa 2011 ambayo ni the Prohibition of FGM Act 2011, sheria inayopinga ukeketaji, kwamba imefanya kazi.
We are working for inclusivity. We are also allowing men, boys, girls, or people from national government, civil society organizations, Ministry of Health, and all other ministries, so that we can collaborate and see that we step up the pace to eliminate FGM.
Huyu mtoto ni mtoto wa tatu kwa wasichana. Kuna wawili ambao walitangulia, lakini nina regret kwa sababu hawa wawili niliwatahiri kwa sababu sikukuwa na hii habari. Masomo haya ya kutotahiri wasichana hakukuwa umekuja. Kwa hivyo vile yalikuja, mimi nilikuwa wa kwanza kutrain na hii project ya Mfuruda Msozo project. Kati ya walimu wale wa kwanza ambao tulitrain ni mimi ndio mmoja wao. Nikasoma nikaona madhara ambayo yanatokana na hii mila ya kukeketa watoto wasichana.
Kwingineko, mtazamaji.